Shirika la Usambazaji Umeme Tanzania wenye mamlaka na taa ya kuiangaza ardhi ya Mama Samia, hivi mnayasikia malalamiko yenye kulitaja jina lenu kwamba mnakata na kuwasha. Sasa hivi hatushangazwi na kukatika kwake, tunashangaza na kuwepo kwake. Mwanetu aliwauliza, ni siku ya nne mfululizo na hamjakata umeme mtaani kwake, kuna tatizo gani? Kwake ilikuwa ni kama utani, lakini ndani aliofikisha ujumbe mkubwa uliohitaji tafakari yenu kuutambua. Mheshimiwa alipowatumieni salamu zenu, mlipozipokea mkaukata tena. Haya yakawa majibu ya salamu zake kwenu. Labda hamsikii yanayotusibu pindi mkitekeleza jukumu la kuukata umeme pasi taarifa yoyote. Huenda ikawa ni dharura, lakini mbona imezidi? Mlipouzima saa 1 kamili mkaurudisha saa 1:05. Familia ikanambia TV haiwaki tena na friji la biashara ya barafu halifanyi kazi tena. Kaka yangu ni kinyozi, mlipoukata asubuhi mkaurudisha jioni, hakuweza kuhudumu hata kichwa kimoja. Akafunga fremu na kurejea nyumbani, kichwani ikiwaza kodi ya fremu isiyomlipa chochote. Ndugu yangu ya biashara ya welding pale mjini ana ahadi ya mteja wa geti miezi miwili iliyopita. Akiulizwa utetezi wake ni hakuna umeme. Yana tumemtoa selo mwanetu. Sijui kama mnawazingatia wanetu wanaotegemea nishati yenu kuendesha familia zao. Hivi mna uhakika hii sera ya viwanda mnaiunga mkono? Mheshimiwa aliwauliza, kama shirika lenu litatumika kama kigezo pekee cha kumpigia kura mama, mna uhakika mtamvusha? Bado tunalingoja jibu lenu. Msipomjibu hadharani, tutaangalia mwenendo wenu kama mmebeba nuru au kiza. Sipati picha kama pumzi zetu zingetegemea umeme wenu. Da, Mungu katuepusha na mengi nyie.